ZELENSKY asema Ukraine itashinda uvamizi wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine haijashindwa na imepambana na vizingiti vingi na kwamba itashinda dhidi ya uvamizi wa vikosi vya Urusi. Akizungumza Alhamisi siku moja kabla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24, ZELENSKY amesema watawawajibisha wale wote ambao wamesababisha uovu huo katika ardhi yao. Wakati huo huo, shirika la ushirikiano wa mahakama la Umoja Mataifa Eurojust limeanzisha kituo kipya cha kusaidia kukusanya ushahidi wa uhalifu uliofanywa nchini Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi. Eurojust yenye makao yake mjini The Hague imetoa tangazo hilo Alhamisi wakati ambapo jumuiya ya kimataifa imekuwa ikitoa wito kwa kuwawajibisha wanaohusika na uhalifu wa kivita nchini Ukraine na kufunguliwa mashtaka baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Lakini sasa pia nikwambie, Ujerumani imetaka nchi nyingine ziisaidie Ukraine. Huku hayo yakijiri, Ujerumani imesema tayari inaiunga mkono Ukraine na sasa nchi nyingine zinapaswa kufanya hivyo pia. Hayo yameelezwa Alhamisi na waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner wakati wa mkutano wa mawaziri wa fedha wa kundi la nchi saba tajiri duniani G7 ambao wanakutana mjini Bengaluru, India kujadiliana jinsi ya kuisaidia kifedha Ukraine. Mkutano huo utahudhuriwa pia na waziri wa fedha wa Ukraine Serhiy Marchenko pamoja na magavana wa mabenki kuu. Mawaziri hawa wa G7 wameiomba Benki ya Dunia kuipatia Ukraine msaada mpya wa fedha ifikapo mwishoni mwa mwezi Machi. Ama kwa upande mwingine, wabunge wa Urusi wamekosolewa vikali kutokana na nchi yao kuhusika na vita vya Ukraine. Na haya yamejiri katika mkutano wa shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE mjini Vienna. Lakini nikwambie, wabunge wa Ukraine wao wamesusia mkutano huo wakipinga ushiriki wa wabunge wa Urusi, hatua iliyosababisha mbunge mmoja wa Slovakia kuwaita wabunge wa Urusi wahalifu wa kivita na kwamba ushiriki wao ni kashfa kwa waathirika wa ukatili wao. Wabunge wa Lithuania pia wamehususia mkutano huo wakionyesha mshikamano na Ukraine. Shirika la OSCE lenye nchi wanachama 57 linalenga kuzuia mizozo na kuimarisha demokrasia. Ndiyo jukwaa pekee la kikanda la usalama ambapo wanachama wa jumuiya za kujihami ya NATO kama vile Marekani mara kwa mara wanakutana na Urusi. Hata hivyo, hakuna maamuzi yanayotarajiwa kufikia katika mkutano huo wa siku mbili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amelaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine akisema ni dharau na kwamba kumbukumbu ya mwaka mmoja wa vita hivyo ni hatua mbaya kwa watu wa Ukraine na jumuiya ya kimataifa. Akizungumza katika kikao maalum cha Baraza Kuu kilichofanyika Jumatano, Guterres amesema uvamizi huo unakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria ya kimataifa, na amevikosoa vitisho vya Urusi kuhusu uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia. Wakati mapigano yakiendelea Ukraine, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linafanya kikao maalum kujadili azimio linaloungwa mkono na Ukraine na washirika wake ambalo linataka kuwepo kwa amani ya haki ya kudumu litakalopigiwa kura baadaye Alhamisi, kuelekea mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 24. Ingawa hatua hizo sio ngumu kama ambavyo Ukraine inataka, kuna matumaini kwamba mataifa mengi ya Umoja wa Mataifa yataliunga mkono azimio hilo lisilo la kisheria la kuonesha kuwa Ukraine inaungwa mkono na jumuiya ya kimataifa. Azimio hilo pia linataka kusitishwa kwa uhasama na Urusi kuyaondoa majeshi yake mara moja nchini Ukraine bila kutoa masharti yoyote yale. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amezishutumu nchi za Magharibi kwa kujiandaa kuitoa muhanga Ukraine na ulimwengu ulioendelea ili kuishinda Urusi. Akizungumza katika kikao hicho maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Nebenzia amesema Marekani na washirika wake wa Ulaya wanapuuzia unazi mamboleo nchini Ukraine kwa kutumia nchi hiyo kuishambulia Urusi. Anasema sasa wanashindana wao kwa wao kuweka vikwazo kwenye nchi yangu, ingawa vikwazo hivi kiukweli vinaziathiri zaidi nchi zinazoendelea kwa matamanio yao ya kuishinda Urusi kwa njia yoyote ile. Hawawezi tu kuitoa Ukraine mwanga, wako tayari kuutumbukiza ulimwengu wote kwenye janga la vita, alisisitiza Nebenzia. Aidha, Nebenzia ameishutumu Ujerumani na mataifa ya Magharibi kwa kuonesha nia ya kuingilia mzozo wa Ukraine sawa na zile za vita kuu ya pili ya dunia. Amesema vita vya Ukraine ni sawa na ilivyokuwa miaka 80 iliyopita, ambapo iliwahusisha maadui wasaliti na mataifa yenye nguvu ambayo yanataka kuichukua ardhi yao na kuwatisha. Wakati huo huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake itadumisha umakini zaidi katika kuongeza nguvu zake za nyuklia. Kauli hiyo ameitoa siku moja kabla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu ilipoivamia Ukraine.
Putin amesema rais wa China Xi Jinping ataizuru Urusi, akisema uhusiano wao umefikia mipaka mipya. Marekani ina wasiwasi kuwa China inaweza kuipatia Urusi silaha za kivita katika vita vyake vya Ukraine. Yeye ana wasiwasi, wakati Marekani yeye na wenzake wanatoa silaha za kivita kwa Ukraine, lakini huko hawana wasiwasi. Hii ndio ikupe picha kwamba Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 50 duniani kwa sasa. Kwingineko, Olena Zelenska, mke wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ameelezea kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu nchini humo kutokana na uvamizi wa Urusi. Akizungumza siku ya Jumatano katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Zelenska amesema wana haki ya kuishi kwa uhuru, sio kuuawa au kuteswa, lakini ameshindwa kumshauri mume wake aachane na kupokea silaha na misaada ya silaha kutoka magharibi. Kwa upande mwingine, maafisa wa Ukraine wamesema raia wawili wameuawa kwa mashambulizi ya Urusi kwenye jimbo la Kherson kusini mwa Ukraine, na wengine wawili wamejeruhiwa kwa shambulizi la kombora katika mji wa Kharkiv. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amefanya mazungumzo ya simu na Rais Volodymyr Zelensky ambaye kwa sasa anazidi kutafuta uungwaji mkono na hasa wa bara la Afrika kupinga uvamizi huo. Uganda ni mojawapo ya mataifa yaliyojizuia kupiga kura ya kuishutumu na kuilani Urusi kwa vita hivyo kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa mwaka uliopita, jambo ambalo liliibua mjadala ndani na nje ya nchi hiyo. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana ulitumbukiza dunia katika mtikisiko mkubwa wa kiuchumi na kisiasa, na wakati vita hivyo vikitimiza mwaka hii leo, dunia imeanza kufanya tathmini kuhusu hali ya vita hivyo na madhara yake kwa nchi za ulimwengu. Rais Zelensky amezungumza na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, na hatua yake hiyo imeleta mitizamo mbalimbali, na hasa kwa kuwa Uganda ni moja kati ya mataifa yaliyoonyesha msimamo wa kujizuia kushiriki kura ya kuishutumu Urusi kwa uvamizi huo. Msimamo huo wa serikali ya Kampala umekuwa ukitazamwa kama ishara inayoonyesha kuiunga mkono Urusi na uvamizi wake huo, kama zinavyotazamwa pia nchi kama China na India ambazo pia zikushiriki kura hiyo. Kwenye ujumbe wake wa Twitter, Rais Museveni amefahamisha kuwa mazungumzo kati yao yalihusiana na masuala kati ya mataifa hayo mawili. Lakini watu mbalimbali nchini Uganda wanahisi haiwezekani Rais Zelensky kukosa kuligusia suala la vita kati ya nchi yake na Urusi katika mazungumzo hayo. Na baadhi ya raia wa Uganda, kama ilivyo kwa mataifa mengine, wanaamini kuna haja ya suluhu kupatikana kwa njia ya kidiplomasia kumaliza vita hivyo ambavyo vimekuwa na athari kubwa kwao. Wakati Urusi ikiivamia Ukraine, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu dhamira ya Urusi juu ya uvamizi wake Ukraine na mwelekeo mzima wa vita hivyo. Pamoja na hayo, katika miezi 12 vita vinaendelea huku athari zake kwa uchumi wa dunia zikiendelea kushuhudiwa. Ikumbuke kuwa Rais Museveni anaelekea kutawazwa kwa mwenyekiti na mwenyeji wa mkutano wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote. Kwa hali hiyo, Rais Zelensky anamtarajia yeye kama mwanasiasa maarufu barani Afrika kuyashawishi mataifa ya Afrika ambayo pia hayakushiriki katika kuishutumu Urusi yabadili msimamo wao. Mataifa hayo ni pamoja na Burundi, Senegal, Sudani Kusini, Afrika Kusini, Mali na Msumbiji. Kenya, Ghana, Gabon, Rwanda, Djibouti, Congo, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliunga mkono kura hiyo ya shutuma dhidi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.